Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na kile ambacho mnachokitoa katika kheri, yuwaffa ilaikum, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni. Wama tumfiku, na kile ambacho mnachokitoa min khairi, katika khairi, yani kizuri, yuwaffa ilaikum, atakulipeni Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu kabisa. Wa antum, nanyi la tadhlimuna, hamtudhulumiwa kabisa. Usidhani kama atakudhulumu kila kidogo ulichokitoa, naam Allah basi yeye naam atakulipa kama ulivyotoa. Siku moja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinjwa mbuzi. Baada ya kuchinjwa mbuzi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza. Alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala la mbuzi amekaa chinjwa nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa na kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam anachinja, anatoa sadaka vile vile. Mpaka siku moja alipokuwa anatoa sadaka, ilibidi akasema, sadaka hii ya mbuzi leo kawapelekeeni mashoga zake Bi Khadija, ambaye huyo alikuwa ni mkewe ambaye ashatangulia, yeye bado yuko hai. Kawatafuteni wale mashoga zake Khadija wale, mumpelekee sadaka hii. Hili likamuuma sana Bibi Aisha, ikabidi akasema, kila kitu Khadija, kila kitu Khadija. Khadija gani huyo? Yaani anapelekwa mashoga zake tu Khadija, basi unapelekwa yeye. Likamuuma kweli kweli. Ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea wazi Bi Aisha, akamwambia, naam Khadija, nikupe siri iliyokuwa mimi na yeye. Khadija akamwambia, katoa mali yake kwa ajili yangu, kachukua juhudi kweli kweli ya katika wakati ambao mimi nafanya juhudi katika dini ya Allah, yeye kunilinda kila pahala. Yeye alikuwa ndo mtu ambaye nakwenda naye na ndo mtu ambaye niliozaa naye watoto. Kwa sasa ndo maana hivi sasa wale mashoga zake Khadija na wapelekea kama na wao waje fikra ala kwamba vipi bado ile Khadija shoga yao yupo, wamkumbuke vile vile na wao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kuchinja. Sasa siku hiyo alipochinja mbuzi ilibidi aliuliza, ma baqiya minha, alimuuliza Bi Aisha kiasi gani kilichobakia katika yule mbuzi aliyochinjwa, kiasi gani kimebakia? Qalat, Bibi Aisha akasema, ma baqiya minha, hakubakia mbuzi illa katifuha, isipokuwa kibega chake ndio kilichobakia. Kibega kipo hichi. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Aisha akamwambia, bakia kullaha, bakia kulluha, akamwambia kabakia mbuzi wote, ghaira katfiha, isipokuwa bega lake halipo, mbuzi wote kabakia yule. Akashangaa sababu Aisha, vipi huyu? Mimi namwambia kwamba mbuzi wote nimetoa sadaka, kibakia nini? Kibega chake. Yeye anaambia mbuzi wote kabakia isipokuwa bega lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtaalamu wa kuzungumza kweli kweli, ana falsafa kuzungumza ili kufahamisha jambo, anataka kufahamisha ili ufahamu zaidi. Basi qala, Mtume akamjibu Aisha akamwambia, baqiyat lana fil akhirah, kabakia kwetu si akhira la kusudia mimi, illa katifa, isipokuwa nini? Kibega chake hatutokikuta. Kwa maana hiyo mbuzi wote yule ambao alomtoa sadaka tutamkuta akhira, isipokuwa bega lake ambalo lilobakia tukala sisi, hila tulikuta. Ndo maana yake. Kwa maana hiyo kile ambacho unachokitoa hapa duniani kwa ajili ya kesho utakikuta, kile ambacho utakitumia hapa ndio basi. Kwa hivyo muhimu ni kwamba watu wanatakiwa watoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hodari kweli kweli katika njia mbalimbali za kuwafahamisha watu ili watoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba zake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimsema mjumbe Mwenyezi Mungu rehema na yake, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi, ni yupi kati yenu ambaye mali ya warithi wake anaipenda zaidi kuliko mali yake? Ni yupi kati yenu ambaye mali yake anaipenda zaidi kuliko mali ya warithi wake? Qalu, Wakasema sahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, ma minna ahadun, hakuna yoyote ila isipokuwa maluhu, mali yake, ahabu ilaihi, ndo ambayo inapenda zaidi. Tukwambie kweli ni kwamba mtu mali yake ndo ambayo anaipenda zaidi hasa kuliko mali ya warithi. Wale wafahamu. Mtu sallallahu alaihi wasallam anataka kujenga imani kwamba ni kufahamisheni kitu ambacho ipi mali yake mtu. Wao mali yao walizania ni ile ambayo alikuwa nayo nyumbani. Basi qala Mtu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa inna malahu, hakika mali yake mtu, ma qaddama, ni ile aliyetanguliza ile, wa malu warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile ambayo aliyochelewesha nyumbani. Huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa falsafa nzuri sana kweli kweli, kuweka watu pazuri ili waifahamu kwamba wao ni wapo wapi na nini wanatakiwa wafanye. Akawaambia wazi kwamba mali iliyoko nyumbani ile ni mali ya warithi, ndio ambayo unaipenda zaidi kuliko mali yako. Mali yako ni ile ambayo uliokuwa tayari ushaitanguliza. Suala la kutoa ni suala moja muhimu sana kweli kweli. Swala hili anasema an-nafaqatu, yani kutoa umuma kwa ujumla, sa min asbabil qurbi min Allah ta'ala, ndio sababu za kupata nini? Ukurubifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupata radhi zake, wa dukhul jannati, na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuingia katika pepo ya Allah rahisi sana kweli kweli, pale ambapo utapotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatoa kwa ajili ya Allah. Naam. Wa hiya la tanqusu malu lmunfiqi, na jambo hili kutoa kabisa kabisa halipunguzi mali ya mtu mwenye kutoa kabisa. Kwa mali yake anapotoa anapungua, hakuna kabisa, bali mali yake bali taziduhu, bali inazidi kabisa, inazidi kila ukitoa basi inazidi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, kwa hadithi ambayo kasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ma naqasat sadaqatun, anasema haipungui kabisa mali ambayo ni kutoa sadaka kabisa kabisa. Ma naqasat sadaqatu min malin, ya anasema haipungui kabisa kabisa mali ambayo yenye kutoa sadaka kabisa. Ukiona kama unapungua, kumbe hujui Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzidisha katika njia nyingine. Kwa hivyo hii suala zima la kutoa ni swala ambalo muhimu sana. Wa innaha, na hakika yake, la fursatun, ni fursa ambayo thamina tu ya thamani sana, ayanala alabdu, kwamba mja anapata al-ajr al-azima, ujira uliokuwa mkubwa, bisadaqati, kwa sadaka ambayo kaitoa anapata ujira uliokuwa mkubwa kweli kweli. Lakini anataka imani, panataka imani sana kweli kweli, kama unapotoa baada ukaona hapa kweli napata chochote, hujui Allah namna gani anapokufanyia wepesi katika riziki zako. Pale ambapo unapotoa, naam, Allah anafanya wepesi katika riziki zako, unapata vitu ambavyo hukutegemea hata kidogo, bali walikuta kwamba tayari, naam, leo umetoa hichi, Allah kupa hichi, unaishangaa mwenyewe ili kwa kupata hichi. Kwa hivyo suala la kutoa ni suala ambalo muhimu sana kwa kweli. Kwa hivyo tujitahidi inshallah kutoa katika njia za Allah ili tupate mafanikio katika, ili tupate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahili kabisa mwanzo kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho kitamfanya muumini akaishi katika maisha ambayo yana mwanzo mwisho hayana, isipokuwa ni kumcha Mungu tu. Tukiondoka hapa katika ulimwengu wa kidunia, kuna maisha ambayo yana mwanzo mwisho hayana. Kama ambavyo tutayaona haya dunia yana mwanzo na mwisho wake, lakini maisha ya akhira yana mwanzo tu, mwisho hayana, yapo daima kwa daima. Maisha hayo hakika basi yataka zaidi kwamba mtu awe ni mcha Mungu. Katika swala moja ambalo kumfanya mtu ili apate Pepo ya Allah kama tulivyozungumza ni kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku asubuhi wako malaika wawili wanateremka kila siku. Malaika hao wawili, mmoja anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ya Allah, Allahumma a'ti, e Mola wangu mpe almunfik, mwenye kutoa, khalafan, yani badali yake. Yule mwenye kutoa umpe badali yake, yani katoa hichi umpe chingine. Na mwingine anasema Allahumma a'ti mumsika talafan, e Mola wangu mpe mwenye kuzuia anacho maharibiko. Hii ni dua ya malaika, na dua malaika ni ambayo kubalika. Anapoomba malaika kwa dua yake kwamba unacho kweli hutoi, basi naam utapata maharibiko, na kama unacho ukatoa, basi naam unapata badali vile vile. Tuone katika kisa hichi kidogo, inshallah tupate kumaliza hotuba yetu, namna gani alivyotoa Saidina Ali, nini alipata baada tu ya kutoa, nini alikipata. Qala Aliyun, amesema Saidina Ali radhiyallahu anhu, maradhat Fatimatun, alipata ugonjwa, bimaana aliumwa Bi Fatuma mkewe aliumwa. Baada ya kuumwa, kawaida mgonjwa ana vyakula vyake maalum ambavyo anapenda kula. Muulize mgonjwa, leo unatamani nini leo? Atakwambia nataka kitu kadha kadha kadha, na pengine kile ambacho anatamani huenda asile. Usimkasirikie kwamba nimetoa changu kadha kadha hapa nikagharamika, lakini baadaye hatimaye chakula hukula. Kwa nini? Ni mgonjwa ule. Basi ilibidi Sayyidina Ali sasa amuulize mkewe, madha tashtahi ya Fatima, hebu niambie mwenzangu le watamani nini nikuletee? Hebu niambie nini watamani nikakuchukulie. Faqalati, akasema Fatuma, ashtahi rumanata, akamwambia natamani komamanga leo hii, nataka komamanga, ndio ambalo nimetamani komamanga leo. Basi Ali asema fabahastu, nikapekua ndani, falam ajid fi baiti, sikukuta katika nyumba yangu ila dirhama, isipokuwa dirham moja tu. Hiyo hiyo moja nikaondoka nayo nikaelekea sokoni. Wa ashtaraitu bihi rumanata, na nikanunua nini komamanga li Fatima, kwa ajili ya Fatima. Wa bainama ana fi tariqi, baina mimi narejea, fi tariqi njiani, ala audati narejea, ilaiha, kuelekea Bi Fatima, laqiyani miskinun maridhu, nikakutana na mtu ambaye maskini na ni mgonjwa vile vile, maskini mgonjwa. Falamma saaltuhu, wakati nilipomuuliza, madha tashtahi, hebu niambie mwenzangu watamani nini na wewe? Ashtahi rumanat, akasema natamani komamanga na mie. Akaona mtihani leo. Bi Fatma anataka komamanga na huyu mgonjwa anataka komamanga hili moja hili itakuwaje? Nimpe mgonjwa huyu hapa maskini, nimkoseshe mke wangu au vipi? Basi anasema, anajiuliza, madha af'al, nini nifanye? In a'taituhu, endapo nitampa huyu rumanata komanga, itakuwa tayari nishamzuilia kabisa Bi Fatuma. Wa in mana'atu, kama nitamzuia sitompa huyu, fa inna Allaha yaqulu, hakika Mwenyezi Mungu anasema, wa amma saila fala tanhar, ama mwenye kuomba usimkaribie. Hasa huyu kaomba anataka nimkaribie, simpe. Basi pale pale akapata mawazo, asema faqasamtu rumanata nisfaini, nikalipasua komamanga nusu mbili. A'taitu nisfaha lilmaridhi, nikampa nusu yake mgonjwa, nikamwambia chukua ili hapa nusu yake. Akala mgonjwa yule, akamtaja Mwenyezi Mungu, akala tu pale pale akapoa. Jingine nusu yake nikaondoka nalo na kwenda nalo kwa Bi Fatuma. Nilipofika akaliona kwamba iko nusu, sio zima kwa manga lile. Akata kuniuliza kama atakuniuliza labda nusu yake iko wapi, nikamwambia ya kwamba aina nisfuha al-akhar. Akamwambia wallahi ma akaltuhu, akamwambia kulila nusu yake, Wala sikulionja hata kidogo. Walakinani, lakini mimi tasaddaqtu bihi ala miskini, nimetoa sadaka kwa maskini maridhi, alikuwa mgonjwa. Liannahu abuki, hakika yake babako anasema dau mardhakum bisadaka, toweni, yani tafuteni dawa kwa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Usihangaika sana na dawa, hebu toa sadaka leo hii hapa sadaka hii natoa kwa ajili ya maradhi ya mgonjwa fulani. Ya Allah, mjalie mgonjwa huyu apoe, liye sadaka yake. Na mtu akasema dau mardhakum bisadaqa, tafuteni dawa za maradhi ya wagonjwa wenu kwa nini? Kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo na mimi ilibidi nitoe sadaka kwa ajili ya ugonjwa wako. Basi asema akachukua nusu yake lile la komamanga akala Bi Fatuma. Baada ya kula tu kumtaja Mwenyezi Mungu pale pale akapoa mzima kabisa. Sasa Ali radhiallahu anhu, Sayyidina Ali radhiallahu anhu akakaa nyumbani kwake, katulia ndani, ajua mke wake tayari kapoa, yuko ndani. Fa idha bilbabi yutraku, hatimaye mlango unagongwa sasa. Fa idha bitariqi Salman al-Farisi, anagonga mlango ni Salman al-Farisi, yule ambaye alitoa rai ya kuchimba handaki katika vita vya Ahzab au handaki, yeye ndo alikuja pale. Kaja nini? Kaja nyumbani kwa Ali, kagonga mlango, kisha a'tala Ali tabaqan, akampa Ali chombo mughata ambacho kimefunikwa. Falamma kashafahu, wakati alipokifunua tu pale pale Sayyidina Ali, wajada fihi tisa rumanati, akakuta ndani yake kuna makomamanga 9 yamo ndani. Kamletea chombo ambacho kimefunikwa, mfano kachukua mfano sinia ikafunika kawa juu, kufunua anakuta kuna makomamanga 9 pale. Faqala li Salman, akamwambia kwamba Suleiman, min aina ji'ta biha ya Salman, yanatoka wapi Salman? Hebu niambie haya makomamanga 9 haya wapi natoka haya? Faqala lahu Salman, akamwambia Salman ya kwamba hadiyatun min Allahi ila rasulihi, ile kama hii ni hidayah kutoka Mwenyezi Mungu kupitia kwa mjumbe wake kakuletea wewe leo. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah kupitia kwa mjumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii ni kwamba umeletewa wewe. Faqala Ali, Sayyidina Ali akasema radhiyallahu anhu, lau kanat min Allahi, laiti ingalikuwa kweli inatoka Mwenyezi Mungu, lakanat ashara walakinaha tis'un. Amwambia ingalikuwa kutoka Mwenyezi Mungu ingalikuwa 10, haya sio 9. Haya kutisa, haya si ya kwangu, ondoka nayo, haya si ya kwangu. Ingalikuwa kweli ni ya kwangu, ingalikuwa 10. Wallahi yakuna Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaluha, yule ambaye mwenye kufanya wema mmoja ana 10 mfano wake. Hasala tisa amthaluha, sio 9 mfano wake. Itakuwaje hapa ya kwamba haya yawe 9 ninavyojua mimi 10 haya? Alipoona kwamba Ali radhiallahu anhu imani yake nzuri, wa idha Salmanu yukhruju rumanata, hatimaye Salmani akalitoa kwa mamanga la 10 katika mfuko wake amelitia, akalitoa. Wayaqulu lahu, kisha akamwambia hadhihi hiya al-ashiratu, akamwambia la 10 ili hapa. Wallahi, na hapo na Mwenyezi Mungu, ya Aliyun, ma nabakhtuma, sikulificha hili illa liujariba, isipokuwa ni kujaribu kuwata imanika, imani yako, nguvu za imani yako kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukoje katika wewe kumwamini Allah? Hebu niitizame imani yako iko vipi? Kumbe imani yako nzuri sana kuliko amenam. Kaambia imani yangu ni nzuri, mimi najua ninapotoa moja nitapata 10. Kwa hivyo huyu katoa moja kapata ngapi? 10. Kwa hivyo unapotoa kwa ajili ya Allah, naam kabisa, Allah kwa mkono atakupa kabisa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ya muyassira kulla asir, yassir lana kulla asir, ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu, aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ayni birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya salam sallimna, ya salam sallimna, ya salam sallimna, wa aqimi salat.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.